There was a new twist that there was a split within the team which had been charged with investigating that murder, which sort of raised my curiosity.
Hawakumuua tu mtu wa kawaida,
The cassette talks about a murder case that was planned and that Norman Nyaga gave a gun and 50,000 shillings to somebody, three people who sat in a car that I was in Kawangware on Saturday the 13th at 10 o'clock at night. That is what the cassette says.
waliua ndoto, waliua baba, waliua profesa na waliua moja ya sauti kuu kabisa za mageuzi ya siasa nchini Kenya, Dr. Crispin Odhiambo Mbai.
So at Nairobi Hospital, they brought out a gurney and I saw him standing. My dad literally stood. I didn't even actually know the impact of how much he had been shot. I just know there was so much blood. And I just know he was crying. I mean, I have never, I mean, I think that for me will forever stay with me.
Yeye hakuwa tu jina katika ulimwengu wa taaluma. Alikuwa mbunifu wa Kenya mpya, Kenya ambayo mamlaka yasingekaa tena Nairobi pekee, bali yangeshirikiwa na wananchi katika kila kaunti, kila pembe ya nchi la Kenya. Lakini tarehe 14 Septemba mwaka wa 2002, ndoto hiyo ilizimwa kwa risasi tatu. Hii ni hadithi ya mauaji yaliyotikisa taifa na haki ambaye haikuwahi kupatikana. Je, ilikuwa ni wizi uliokwenda vibaya au ilikuwa ni mauaji ya kisiasa, mpango wa kuzikwa kwa katiba kabla hata haijazaliwa?
Thing I knew was when they came to tell us he's dead. Yes, people tell me I was on the floor. That's all I remember about that day.
Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.
First, they charged me that I stole the tape. Secondly, they charged me again that I was the one who was beating these suspects to confess that this suspect to confess for the person who killed this person. So, of which I was not. I was just a video grabber. I was recording the confessions, and they were they was in charge of the investigations. They were those people who were having the interviews from these people. So my duty was only to roll the camera, and that was all.
Mauaji ya mhadhiri wa chuo kikuu Crispin Odhiambo Mbai yaliingiza serikali ya Rais Mwai Kibaki kwenye mgogoro mkubwa sana. Mwezi wa asali wa miezi 9 ulikuwa umefika mwisho. Mbai akaungana na orodha ya majina mazito ya historia: Tom Mboya, JM Kariuki na waziri wa mambo ya nje Robert Ouko. Majina ya watu walioota kuhusu Kenya bora na kulipa gharama ya ndoto hizo. Kifo chake kilitikisa muungano dhaifu kati ya kambi ya Rais Kibaki na ile ya Raila Amolo Odinga. Mbai alikuwa mshirika wa karibu wa Odinga na muhimili muhimu katika mazungumzo magumu ya katiba mpya. Lakini serikali haikuonyesha dhamira ya ukweli ya kuchunguza mauaji hayo. Kukamatwa kwa mshukiwa mmoja wa asili ya Nigeria hakukuaminika na wengi. Badala yake, Wakenya wengi waliona kivuli cha mamlaka mapya ya kisiasa. Na picha iliyobaki mioyoni mwa mwananchi, askari wa GSU, zamani walinzi wa utawala wa Moi, wakiwapiga wanafunzi wa kike waliokuwa wakidai haki. Nairobi ikageuka sehemu ya vita baina ya polisi na wanafunzi. Hasara ya uaminifu wa serikali ilikuwa wazi kwa dunia nzima. Hata mataifa ya magharibi yalianza kuondoa msaada wao. Na inasemekana Rais Kibaki alimwomba Raila Odinga azitulize maandamano. Lakini swali lilikuwa tayari limekolea. Ni nani aliyemuua Mbai na kwa nini? Dr. Crispin Odhiambo Mbai hakuwa mhadhiri wa kawaida. Alikuwa profesa aliyeheshimiwa, mwana mageuzi wa katiba na mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi wa madaraka chini ya tume ya marekebisho ya katiba ya Kenya. Kama mkuu wa kamati hiyo, alikuwa anaongoza wazo moja la kimapinduzi zaidi tangu uhuru: kurejesha mamlaka kwa wananchi kupitia serikali za mitaa, almaarufu devolution government. Wengi wanasema alikuwa think tank ya ugatuzi wa serikali nchini Kenya. Hakuwa akiandika nadharia darasani tu, alikuwa akiunda mustakabali wa taifa. Lakini mamlaka huogopa mabadiliko, na historia imetuonyesha mabadiliko huja na gharama yake. Ilikuwa ni jioni ya Jumapili. Dr. Mbai alikuwa nyumbani pamoja na binti yake na mwanafunzi wake. Ghafla, wanaume watatu wenye silaha walivamia boma lake. Walimpiga risasi kifuani, na alipoinua mikono kujaribu kujilinda, risasi mbili zaidi zilimwingia. Alikimbizwa hospitali ya Nairobi, lakini masaa machache baadaye Kenya ilitikiswa na habari moja nzito. Dr. Mbai alikuwa amefariki. Na muda huo haukuwa wa kiajali eti. Aliuawa siku chache tu kabla ya mazungumzo mapya ya katiba kuanza. Hivyo swali linabaki, ni nani alitaka anyamazishwe na aliogopa nini? Ndani ya saa 48 tu, polisi waliwashika hadharani vijana watatu walionekana wachanga, walionekana wanyonge na walionekana wenye hofu. Majina yao yalikuwa Collins Kitore, Ramadhan Otieno Karume na Moses Gitogo. Vyombo vya habari vikapata vichwa vya habari, wauaji wa Mbai wakiri. Lakini swali muhimu halikuulizwa, walikiri nini na chini ya shinikizo gani? Hakukuwa na sababu iliyoeleweka. Hakukuwa na silaha ya mauaji iliyopatikana. Hakukuwa na maelezo ya jinsi uhalifu wa kiwango cha mauaji ya kitaaluma ungefanywa na wahalifu wadogo. Kesi ilipoanza, ilikuwa wazi kuwa ushahidi wa matukio ulikuwa unaporomoka. Washukiwa walikana mashtaka. Mashahidi walioletwa dhidi yao walionekana kutoelewa walichokuja kushuhudia. Wengine wakawa wanabadilisha kauli yao mbele ya mahakama tofauti na waliotoa kwa polisi. Na mwendesha mashtaka alikiri wazi mahakamani, shahidi hao hawasemi ukweli kwa umakini. Katika usikilizi wa mashtaka, shahidi wa kwanza alikuwa mjane wa marehemu Margaret Awino Mbai. Margaret Mbai alishuhudia kwamba mume wake alikuwa akipokea vitisho kutokana na jukumu lake katika mageuzi ya katiba. Alisema pia kwamba Daktari Mbai alikuwa amelalamikia tabia ya uhasama kutoka kwa wanasiasa wakubwa wakiwemo mawaziri waliokuwa madarakani, na kwa sababu hiyo alikuwa akipanga kutafuta ulinzi wa ziada. Lakini ushahidi wake ulileta maswali mazito zaidi. Mke wa Mbai alieleza kuwa aliporudi nyumbani kutoka hospitalini, eneo la tukio lilikuwa limesafishwa kabisa, na hatua hiyo ilifanywa kwa maelekezo ya jirani yake, mwanasiasa mashuhuri. Hapo ndipo kivuli cha kuficha ukweli kilipoanza kujitokeza. Mwanasiasa huyo awali aliisaidia familia, lakini baada ya mashaka ya umma kuongezeka alijitenga. Baadaye aliwaamuru wafanyakazi wake wote kukataa kuandikisha ripoti kwa polisi bila ruhusa yake binafsi. Kuhusu ushahidi dhidi ya washukiwa, mshtakiwa wa kwanza Collins Kitore Kilel, ambaye alikuwa mlinzi wa mchana katika makazi ya Dr. Mbai, alikuwa hayupo langoni wakati wa mauaji. Lakini hilo halikuwa jambo la kushangaza kwa sababu mara nyingi alikuwa akitumwa kutekeleza majukumu mengine. Hata hivyo, mwenendo wake na mienendo yake siku ile ulichunguzwa kwa kina, hasa uhusiano wake na washukiwa wengine.
Lakini hatimaye, kulingana na kesi ya jinai namba 185 of 203, mahakama dhidi ya Collins Kitore Kilel na wawili wengine, prosecutor alishindwa kuthibitisha kosa la mauaji dhidi ya washtakiwa wote watatu. Kwa hivyo walipatikana hawana hatia. Na hapo ndipo kesi ilipofungwa. Lakini ukweli haukubainika kamwe. Mauaji ya Dr. Mbai yameendelea kuwa ya utata. Wakenya wengi wanaamini yalikuwa ni mauaji ya kisiasa ambayo hayajawahi kutatuliwa. Wanaamini kwamba ukweli ulizikwa chini ya mwingilio wa dola na siasa za juu. Dr. Mbai hakuwa tu mwathirika mwingine, alikuwa tishio la moja kwa moja kwa tabaka la kisiasa lenye nguvu, wale waliokuwa wakiogopa kupoteza udhibiti wa mamlaka ya kati, yani centralized government. Katiba aliyokuwa akiidai kuunda ingepunguza nguvu za wale waliokuwa wameshikilia madaraka yasiyodhibitiwa. Kifo chake hakikukuwa ajali, hakikukuwa tu huzuni, kilikuwa ni ujumbe. Na ukimya uliofuata ulikuwa na sauti kubwa zaidi. Zaidi ya miongo miwili imepita, lakini familia ya Dr. Mbai bado inasubiri haki. Watoto wake wamelelewa bila majibu, wameishi wakitafuta ukweli ambao haujawahi kusemwa. Wanafunzi wake waliingia kwenye Kenya mpya, Kenya ambaye hakuwahi kuiona. Na ingawa mageuzi hatimaye yalikuja, wengi wanaamini yalikuwa tu ni kivuli cha maono ambayo Mbai alifia. Maswali mengi bado hayajajibiwa. Ilitokea nini kwa washukiwa? Kwa nini wote waliachiliwa huru? Na kwa nini dola ilibaki kimya? Maswali haya bado yameganda hewani. Je, ilikuwa ni mashtaka dhaifu yaliyopangwa kushindwa, au haki ilikufa usiku ule ambao Mbai aliuawa? Kwa nini mashahidi wa serikali walibadilisha kauli zao? Kwa nini kesi ilichukua muda mrefu sana kisha ikaisha kwa kuachiwa huru kwa wote? Na katika nchi ambayo mauaji ya kisiasa siyo jambo jipya, na katika nchi ambayo mauaji ya kisiasa siyo jambo jipya, kwa nini hakukuwa na uchunguzi huru na wa kweli? Mauaji ya Daktari Mbai yameendelea kuwa mada tata sana kwa Wakenya wengi. Haya yalikuwa mauaji ya kisiasa ambayo hayajawahi kutatuliwa. Leo wengi wanaamini kwamba ukweli ulizikwa chini ya mwingilio wa dola, chini ya siasa za juu, chini ya hofu ya wale waliokuwa hawataki mabadiliko. Lakini historia ina jambo moja la ajabu. Ukweli huchelewa, lakini haupotei. Na hadi siku ambayo ukweli huo utawekwa wazi, jina la Dr. Crispin Odhiambo Mbai litaendelea kuishi, si kama mhanga tu, bali kama ukumbusho wa gharama ya mageuzi na kama swali la mauaji lisilo na jibu katika dhamira ya taifa la Kenya. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.